Mtamuona tu.
Mambo ni mengi.
Kwanza hata akinaniliwa atashangaa tumejuaje. Atashangaa.
Hebu tu discuss issue ya Wolper.
Jackie nasikia ana mimba kubwa tu.
Nasikia Jackie ana mimba.
Ana mimba eh.
Kwa hiyo mimba yake ni ya huyu Serengeti wake.
Rich Mavoko. Eti Rich Mavoko. Huyu anaitwa nani huyu?
Huyu Licho Mitindo.
Rich Mitindo.
Naona kama Lichi naye kama kazi kazi. Hata tembea yake not strong. Kweli. Kwa hiyo Lichi kambebesha mimba.
Kaka pigwa na corona.
Kama yani Lichi kambebesha nani mimba? Kwa hiyo Jackie ana mimba.
Jackie ana mimba kubwa sana kama sio kuzaa leo.
Na ukiangalia Jackie haonekani sana kwenye kamera.
Anapost video za zamani.
Kwa hiyo Jackie ana mimba.
Ana mimba kubwa tu. Kubwa tu.
Ila ni jambo la kumpa ni kumpongeza, ni hongera.
Hongera kwa sababu 10 kwa mmoja watu wanatafuta watoto mpaka leo wanapata.
Na ule urefu wake hawezi kujifungua kwa operation.
Hawezi kujifunga. Anasukuma.
Atajifungua vizuri, anasukuma tu kwa sababu Jackie mwili wake samenyooka.
Jackie anasukuma. Jackie anasukuma.
Kwenye kujifungua kwa Jackie anasukuma tu, hawezi.
Yaani manesi wakae mita 5 kutoka huku, kutoka yeye.
Yes. Jackie iko strong. Na urefu wake anajifungua vizuri tu.
Anajifungua vizuri. Kila la heri kwake.
Kama mke wangu, wanawake mwanamke kwa mrefu kwenye kujifungua aka hamnaga shida.
Wanataka sio mrefu.
Kwenye kuslide tu. Ana slide. Kwenda kabisa. Hongera kwa Jackie.
Jackie hongera yake kubwa.
Jackie ana mimba, ndio maana sasa hivi naona hata yani zile eka eka hamna.
Hakuna eka eka, yani kapunguza kidogo. Na ndio maana sasa ile mimba ile yule jamaa yetu yule. Nani tena sasa hivi tunadoboa? Yule jamaa yetu yule ndio anamlilia sasa yule. Tusiongee mambo mengi, si tunamjua tabia yake.
Juma, tuache ile swali. Mimi najua yani tuongee tuko mimi na wewe. Issue ya Esma na Msizwa. Hapo sikimbie. Hebu ni Juma, hebu tuko mimi na wewe. Hebu tuongee.
Ali bwana.
Sio ali hebu tu tuongee hili swala hili.
Sisi wa tena sasa hizi.
Yani kumbuka Juma, mimi nimeongea mambo mengi sana kwenye ile siku ya harusi. Kusema kama oh hajaoa sasa hivi kaolewa. Hebu kumbuka hayo maneno, lakini sasa hivi ghafla tunajua Msizwa kama vile kasambaratisha, kama kasambaratisha fulani hivi familia fulani hivi.
Sisi nikwambie kitu, sisi ni ndugu wa biharusi.
Hilo inafahamika.
Umeelewa?
Hilo inafahamika kabisa.
Kwa hiyo sisi alipo dada yetu na sisi tu huko.
Lakini tupo huko huko. Lakini tatizo ni nini hapa? Nini kimetokea hapa katikati Juma?
Shida ya yule bwana mvaa vipensi, ndugu yangu, wewe kwa sasa uko na wapi? Bwana harusi akavaa vipensi kama Jakunta. Kweli?
Msizwa.
Msizwa anavaa vipensi masaa 24.
Lakini ukiangalia Msizwa si gentleman, anaongea na kila mtu vizuri.
Aiwe gentleman. Sasa Msizwa na Petina ni gentleman. Hebu tuende tu nyuma.
Kipesa Msizwa anapitina ni maneno ya pesa.
Kipesa sasa. Wazao buba wote wale. Petina akipata ile pesa si unamjua shughuli zake.
Najua.
Yani hanaga kukopesha, hana roho mbaya.
Kwenye kujali Msizwa pamoja na Petina anaweza kujali.
Kujali familia. Kujali familia. Petina pamoja.
Petina lazima awe namba moja kwa sababu pale ana damu yake, ana watoto.
Kwa nini sikalioa? Umsiza naye sikaoa.
Sasa mbona Msizwa analalamika, anasema kama yani dada yetu palikuwa na kiumbe kaki Aristote.
Unajua nikwambie kitu kimoja. Mapenzi yanatoka moyoni, sio usoni. Umeelewa vizuri? Esma aliolewa na yule kwa ajili ya hasira. Esma alikuwa anampenda bado Peti.
Ni kama kumkomoa.
Kama kumkomoa alikuwa anashindana, Peti alienda kumwaga yule mama mtu mzima yule.
Na sana yes.
Kwa hiyo na yeye akaenda kuolewa.
Kwa hiyo sasa hivi alivyojirudia akaona Kwa hiyo aliyejirudi ni Esma au Msizwa?
Alijuju kwa nani?
Yani aliyemwacha mwenzie.
Esma ndo kamwacha, mbona siku nyingi? Yaani wanaishi nyumba moja, Esma analala chini, Msizwa analala juu.
Wewe kweli?
Yeah.
Wale walikuwa nyumba moja lakini walai chumba moja.
Chumba kimoja halali. Sasa ndio utasema upendo. Kwa hiyo mwacheni Esma sasa hivi apate faraja ya roho. Yule ndo mwanaume wake kufa na kuzikana.
Wale ule na mumundu.
Na amerudiana sasa. Unalala tu.
Ila mimi nachokiomba Esma simprovoke sana Msizwa. Msizwa Mswahili akiamua kulipoa anaweza kaongea maneno ya shombo.
Sasa wewe nikwambie kitu.
Msizwa Mswahili mimi namuogopa.
Usimwogope kwa sababu gani? Nikwambie kitu kimoja. Unajua huwezi kushindana na mwanamke.
Kweli. Anaaminika sana.
Mwanamke Aristotle. Mwanamke nikwambie kitu kimoja, anaweza kukupa neno kimoja tu. Wewe ukamaliza maneno 100, akwambia tu neno moja. Una nini babu wewe?
Kuna kibamia.
Si bora taki bamia. Usimamishi mpaka kupiga starter. Hujakamilika mtu mzima.
Hebu Juma, hebu mimi naomba uniache tuondoke bana.
Sasa sikasha kuzalilisha.
Tuondoke Juma, tuondoke bana, tuondoke bana.
Twende zetu bwana wewe.